Niko mbele yenu kuja kumwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuja kutoa salamu za pole zake yeye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nimekuja na salamu za Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Balozi Dr. Kusiluka, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitamani sana kuja hapa leo, kuja kukupa pole wewe na watoto wote wa mzee wetu Jeremiah Kusiluka, ndugu na jamaa wote, lakini kutokana na majukumu yake kuwa mengi, kwa kweli imemlazimu anitume kuja mbele yako na wanafamilia na wanamakete wote na kutoa salamu zake za pole kwako. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi na wewe kila siku na ndiye mtendaji wake mkuu. Hakika ameguswa na msiba huu kwa wewe mtendaji wake mkuu kufiwa na mzazi. Jambo hili si dogo. Kama alivyosema katibu mkuu, msiba hauzoeleki, na kwa hiyo anakupa pole wewe na familia yote ya marehemu. Amewasihi katika kipindi hiki tukiwa kwenye safari ya kumsindikiza mzee wetu kwenye nyumba yake ya milele, anaomba sana muwe watulivu, na amemwomba sana Mwenyezi Mungu awaongoze kwa watulivu zaidi. Salamu hizi za pole pia ni pamoja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia anafanya kazi kwa karibu sana na katibu mkuu wetu kiongozi, na amenituma kuleta salamu za pole kwako. Anakupa pole wewe na kuwapa pole ndugu, jamaa, marafiki na wafiwa wote, na anawasihi katika kipindi kigumu tuendelee kuwa watulivu. Tunalo jukumu kubwa la kumwombea baba yetu Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, amenituma pia kuleta salamu za pole kwa ndugu wote mlioko hapa, majirani na yote aliyeguswa na msiba huu. Naye Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alinipigia simu jana usiku baada ya kupata taarifa kuwa Mheshimiwa Rais amenituma nije kumwakilisha yeye pia kama rais wa Zanzibar kwa niaba ya Wazanzibari wote. Ametuma salamu za pole kwako katibu mkuu kiongozi, na amefanya hivyo akijua kwamba majukumu yako yanakwenda mpaka pia Zanzibar. Unashirikiana na katibu kiongozi wa Zanzibar na mnafanya kazi kwa pamoja kuifanya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe na watumishi wanaotumikia Watanzania kwa weledi mkubwa. Anakupa pole sana wewe, ndugu, jamaa na marafiki na majirani wa wafiwa hawa. Na mimi pia ni wasihi wote mlioko hapa tufanye mambo makubwa mawili. La kwanza, tuenzi yale mambo yote mema aliyoyafanya mzee wetu wakati wa uhai wake. Tukiyaenzi yale yote mema, tutakuwa tumetenda haki.
Nimekuwa nasikiliza yaliyozungumzwa hapa na wenyeji akiwemo mzee wetu Mzee Sanga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu, ambaye anamfahamu vizuri marehemu. Nimemsikia pia mkuu wa mkoa ameeleza. Nimemsikia pia hata mbunge wetu Mheshimiwa Sanga juu ya mwenendo, tabia, mafundisho, malezi aliyoacha kwa familia yake, lakini na majirani pia. Kwa hiyo hatuna budi sote kuyaenzi hayo yote mema, iwe ndio njia ya kumuenzi yeye akiwa ametutangulia mbele za haki.
Kwa mafanikio ya mwanaume yoyote hayapimwi kwa kiwango cha mali alichokusanya, bali aina gani ya watoto aliowakuza. Na kwa kigezo hicho ninachokisema, mzee wetu Kusiluka analala hapa akiwa shujaa wa Makete na shujaa wa Tanzania yetu. Kielelezo cha utumishi uliotukuka wa watoto wake hakina kificho, hakihitaji kutafuta kwa tochi. Sisi wote tutumie nafasi hii pia kujifunza kwamba tunacho cha kujifunza kutoka kwa mzee huyu katika namna ya kulea watoto, wapende shule, wapende kazi, wawe wanyenyekevu na wapende kutumikia watu. Huo ndio wito tunaojifunza kutoka kwa mzee wetu Kusiluka. Kwa namna ya pekee tunamshukuru mzee wetu kwa maisha yake, lakini tunamshukuru sana Mungu kwa maisha ya mzee Kusiluka.
Waheshimiwa viongozi wote na wananchi wote kutoka sehemu zote za nchi hii ambao kwa upendo wenu mkubwa sana mmechukua muda wenu wa thamani kuja kushiriki na sisi katika sherehe hii ya kumwaga baba yetu. Kwa niaba ya familia ya Mzee Jeremiah, tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono kumwaga baba yetu kwa heshima ya namna hii. Kwa kweli nadhani hata ardhi hapa Madihani leo inazungumza, kwa sababu haijawahi kutokea. Ardhi hii haijawahi kuona watu wengi namna hii kwa nafasi zao kubwa. Ardhi hii haijawahi kupata magari mengi namna hii. Nilikuwa na wasiwasi kwamba ingeweza kutitia, lakini Mungu wetu ni mwema, haijatitia. Kwa kweli kama familia na kama wanakijiji cha Madihani na washarika wa usharika huu ambapo sisi sote tumeijua A na B na 1 na 2 kupitia mahali hapa, tunawashukuru sana kwa heshima ambayo umetupa. Ni kubwa mno, haielezeki kabisa.